Kwa majina naitwa Lusungu Hebeli Ruago, ni mjasiriamali ambaye najihusisha na kubeba mkaa. Lakini leo hii tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jinsi jitihada zake alizoweza kutukatia usajili ili tuweze kufanya kazi hii kwa uhuru. Maana maliasili walikuwa wakitubana, tunashindwa kufanya kazi. Nahitaji tukate leseni, lakini bila usajili haiwezekani. Lakini mbunge kaliona hilo. Sisi tunamshukuru sana kwa jitihada alizozifanya na bado tutazidi kuwa pamoja naye na tunazidi kumpongeza kwa kweli kwa kazi anayoifanya.
Kwa majina naitwa Agrey Godfrey Mdewa, jina maarufu Mshauri. Hawa TFS na TANAPA walikuwa wakituona wao wanakusimamisha, wanakuuliza tu gunia una kibali, una kibali cha halmashauri pia wanasema wakitambui, wao wanatambua kibali cha serikali kuu. Kwa basi mkaa wanachukua wanaenda nao. Vile vile TFS sasa hivi sheria iliyopita wanachukua pikipiki na mkaa. Sasa kwa kupata kibali hicho ninahisi sasa kuhangaika hangaika kutakuwa hamna. Mbunge ameshatuwezesha, anatupenda vijana wake, wananchi wake wa jimbo la Ulanga. Sasa maisha ni safi kwa kumshukuru mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa mbunge anawaomba sana vijana hawa ambao tumewakatia hivi vibali kwamba hata kama wana vibali wajaribu kufuata sheria na taratibu. Si kwa maana eti mtu ana kibali basi anaenda eneo la hifadhi ndio anaenda kuchoma mkaa. Hilo ni kosa. Aende maeneo ambayo yametengwa, kwa sababu mpaka amepewa kibali tayari ameshaonyeshwa, bwana, eneo lako utakalofanya biashara kazi ni hili na mkaa utatolea kutokea hapa. Sasa isije kawa na kibali ndio anaenda eneo la hifadhi, anaenda eneo ambalo haliruhusiwi, hilo litakuwa ni kosa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge anawasapoti vijana, lengo kubwa hawatakiwi kuvunja sheria, lakini pia kubwa ni kujiinua wao wao kiuchumi. Kama ambavyo tumeanza na vikundi hivi sita, bado tutaendelea kupokea vikundi vingine ambavyo vitakuwa tayari na vitapitishwa na TFS kwamba waendelee kufanya biashara hiyo. Shime wa vijana wa Ulanga, shime vikundi vya Ulanga vile ambavyo vimejipanga kufanya biashara fulani, kufanya jambo fulani, Mheshimiwa mbunge anawapokea wale ambao kwa namna moja ama nyingine wameshajipanga, kwa hiyo yeye anasapoti ili waweze kusogea. Hii yote ni kupambana na soko la ajira, hii yote ni kupambana na changamoto ya ukosefu wa ajira katika wilaya yetu ya Ulanga.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.